Alikosea, inabidi atengue kauli yake na aombe msamaha wale wake zake wote, kwa sababu wale wake zake wamemzalia watoto ujue. Kuna mmoja watoto watatu, mwingine watoto wawili, mwingine watoto mmoja. Wale Mungu hajaleta wale watoto kwa bahati mbaya. Ameleta watoto kwa sababu alitaka wale watoto waolewe na yeye. Kwa unaposema kwamba wale nilikuwa sijaoa alafu nimeoa, unawadhalilisha, yani kama vile sijui unawadharau.
Shusha haya.
Unashusha hadhi. Je, yule wa mwisho, yule wa nne atawaheshimu vipi wakati wewe mwenyewe mwenye wanawake zako umeshaanza kuwadharau? Inakuwa sometimes sio sawa. Kwa hiyo atengue kauli yake na au na heshima kwa wake zake.
Karibu tena once again, mimi naitwa Kevo, Mr. Content behind the camera on the shooter namuita Nigga Man. Na leo bana tupo somewhere ambapo tupo na my big brother DECKY REAL mwenyewe Mr. Antenna, na leo tumekuja tupige story moja mbili tatu baada ya siku nyingi kuweza kumpoteza kwenye screen za Drama TV, lakini leo bana tumeweza kuwasogezea bonge la update ambalo ni kali sana, au sio? Good morning bro.
Morning.
How are you?
Good.
What do you wake up with this morning?
Okay.
Fresh.
Uko poa.
Bana bwana kumchallenge bro wangu bwana, najua moja kati ya wasanii ambao wamesoma sana ambao wana material kichwani ni brother Dicky. Bana wewe vipi?
Namshukuru Mungu.
Okay, morning yako kwako umeamkaje mpaka sasa hivi hapa kaka?
Nasema Mungu ni mwema. More blessing. Si kwamba imepambazuka vizuri kabisa, hali ya hewa ipo safi kabisa.
Iko fresh sana.
Mungu ni mwema ya.
Okay. Bana Mr. Nikuite kama Mr. Smile bana, muda wote waga ni mtu ambaye unatabasamu tabasamu blaza. Tupe siri ya mafanikio.
Naridhika na situation nilionayo.
Unaridhika. Utakuwa unapapara kwenye maisha ni.
Sina haraka. Yaani sina haraka kikweli. Yeah.
Okay. Hata kitu inapofika asubuhi kwanza, ni kitu gani ambacho Brother Dicky huwaga anazingatia kabla ya kutoka popote pale, kutoka kuingia mtaani zaidi sana?
Napiga mswaki.
Mswaki. Labda kuna mazoezi yote ambayo yanafanyika asubuhi, maana najua siku hizi hapo na bodyguard wako brother.
Kabla yani baada ya mswaki ni mazoezi.
Mazoezi
Baada ya mazoezi mimi naoga, na baada ya kuoga ndo naweza kufanya vitu vingine kama kuandika muziki mpya, kufikiria ni sound gani natakiwa nifanye hivyo.
kabisa. Kitu kama hicho.
Yeah.
Brother, ushawahi kufikiria kuweka rasta tena kwa mara nyingine?
Mimi sijawahi kuwa na rasta.
Hujawahi.
Zile pale zilikuwa ni rafu tu ya kuchanganya nywele kidogo.
Rafu tu. Kabisa.
Nafikiria kufanya hivyo kwa sababu ndio style ambayo mashabiki zangu wanalalamika sana kwamba inabidi urudi kwenye ile hali baada ya kusheviwa hivyo.
Kabisa. Maisha ya mziki ni kufanya kitu kwa kuwafurahisha mashabiki ama ni kufanya kitu kwa kupenda mwenyewe kwanza kimoyomoyo?
No, kwanza unakuwa umependa wewe mwenyewe. Yaani shabiki namba moja anatakiwa kuwa wewe mwenyewe.
Yeah.
Then unashabikia na wengine na unawafurahisha wengine.
Kweli kabisa. Bana, kwa sasa hivi banga ambalo tunazidi kuenjoy nalo huko mtaani kwetu bana ni ngoma Nimekumisi ambayo umempa shavu mwanetu ambaye anamuita J Dala. Mapokezi yake mpaka sasa hivi hapa wana ya Wabembe ipoje?
Mazuri sana.
Mazuri sana.
Pokea vizuri sana.
Okay. Na jana nilikufuatilia, uliweza kusema kwamba huko mjini TikTok bila ungekata tamaa project isingekamilika. Bana, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuzingua sana kwenye kazi ile zaidi sana?
Kilichozingua sana ni ile kwamba unatoka kwa producer huu project na inahamia kwa producer mwingine kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa project ile bana mpaka ije kamilike imefika kwa producer kama watatu. Yeah. Kwa hiyo imetoka kwa Spedi kagusa beat, katengeneza idea ya beat kila kitu, katuma, nimerekodi, nimekamtumia data Spedi,
Okay. Kabisa.
subiri mixing ikamilike, kipengele kagundua no itakuwa ipo busy sana na masuala yake ya.
Pengine.
So unajua tena watu wakishaendaga huko. Yeah, so akanambia bro mi data ilifutika, computer ili corrupt na vitu vingine. Kwa nikasema sio mbaya, nisikusumbue. Wewe niachie kazi. Katika kumwachia nikampigia Cheche, akaja, kagusa, kamixi, hajamaliza kufanya mastering, nikakutana na kisanga, matatizo akatokea. Basi akawa nikawa nimepoteza tena kila kitu yani. Kifupi nimepoteza data mara mbili.
Kabisa. Project ikaanzia tena mwanzo.
Ikaanzia tena mwanzo. Bahati nzuri kwa na beat nikamtumia Jazzy yupo Dizim. Basi ilibidi mimi ili lazimika mimi niende nikarekodi. Kwa sababu baada ya matatizo kutokea nilikuwa sina tena sehemu ya kurekodi.
Kabisa.
Kwa project mpaka ije kukamilika ningekata tamaa kwamba Spedi kashindwa bana, mimi ngoja tu niachane nani angalia namna gani ya kufanya. Ah, singekamilika hii project hiki kweli. Yeah.
Bana, mpaka J Dala kukaa pale kwenye verse ya pili. Ilikuwa ni kitu ambacho kiliandaliwa toka mwanzo ama ni baada ya J Dala kuja na kuweza kufanya baadhi ya media tour, kuweza kujitambulisha kwamba anahitaji support yenu, ndo kaamua umsupport kwa goma lile au vipi kaka?
Mimi na Jida tunazungumza sana tangu yupo kule, lakini tulikuwa bado hatujana idea yote ya ngoma ya kufanya. Lakini kwa kuwa alifika na akasema bwana, mimi nataka nifanyie nini hivyo, ya nitambulike Nyarugusu na vitu vingine, kwa nikasema ngoja basi wewe kaa kwenye ili benga ili. Nilikuwa nimeandaa iwe single kabisa, lakini yeah, lakini baada ya kuona jamaa kaja na ni ndugu yetu lazima tumsupport. Na nikiangalia ngoma kali, ngoja nimweke humu kwenye ngoma kali pia na imani atapita kwa sababu yule yupo so talented. Anajua kuandika, anajua kuimba, anajua kupita na kila beat. Kwa akasema hata akipita kwa hii sioni wasiwasi. Na ni kweli alipita vizuri ya.
Asante sana.
Yeah.
Hivi unapopita mtaani watu wanakuambia kwamba sisi Brother Dicky tunamheshimu kufuatana na style ya muziki anaofanya, si yeye yupo tofauti na wasanii wengine ambao wanatupigia makelele. Labda kiupande wako ni kitu gani ambacho unahisi wanakutofautisha nacho? Unafanya muziki wa aina gani ambao unakuwa tofauti na watu wengine pia?
Kwanza sio muziki wa matusi.
Okay.
Unaweza kuwa unaongelea mapenzi lakini haumani.
Haumaanishi matusi
Yaani kifupi siweki kila kitu wazi kwamba hata hadi mtoto mdogo ajue anachokiimba, no. Lakini pia cha pili, sifanyi muziki kwa sababu ya sio kutarget kitu fulani kiki. No, no. Mimi nafanya muziki kwa sababu ni vitu ambavyo mimi nimezaliwa navyo, viko kwenye damu. Ukiniwekea beat sasa hivi hapa naweza kukutengenezea muziki sasa hivi na ukakamilika. Kwa watu wanapenda sana the way ninavyoishi, pia naishi tofauti na, yani ukiangalia nje na muziki wangu mimi na lifestyle yangu mimi ni normal life.
kabisa.
Naishi maisha ya kawaida sana. Kwa mtu yote anaweza tukakutana naye tukasalimiana vizuri na kahisi labda tumesalimiana na shabiki yani, kumbe amesalimiana na msanii. Na akashangaa. Mimi nisha kupita sehemu nikasalimia watu afu watu wakawa wanashangaa, huyu ndo msanii? Huyu ndo Dicky? Ah, kumbe ni Dicky. Yaani mimi nishapita kitambo, nishakuwa juu kule.
Ndio wanatambua kumbe ni mtu fulani.
Ah bro, simama kwanza. Ah, kumbe ni wewe.
Okay.
Ah, ndugu yangu, yani una moyo. Yani mimi sio msanii yule ambaye kiburi.
Kiburi no.
Unajua wengi wanaingia kwenye muziki wakafikiri labda muziki ni kinyume cha kiburi au ni sawa na kiburi, hapana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu mashabiki zangu mimi wananipenda kuhusiana na hicho. Hata nikiwa kwenye shows, nikipita tu kwenye stage watu wanajua msanii kapita sasa, huyu ndo maana yetu kapita sasa. Ndio maana mimi hata nikipita stage mimi na watu lazima washangilie. Kwa sababu gani? Wanajua kijana wao kapita yani. Yani anaga kiburi. Mimi naishi vizuri na madada, makaka, naishi vizuri na wadogo, wakubwa hivyo na wazee hivyo yani.
Kabisa.
Yeah.
Yaani tunaposema lifestyle ndio unasababisha zaidi sana watu wakupende na style ya muziki unaofanya.
Yes.
Okay bana, kwenye moja kati ya kitu ambacho kina happen kwa sasa hivi hapa Nyarugusu ni kuhusiana na ndoa ya mwanetu Nyago Man Bembe Boy pamoja na malikia wake Zu. Ni moja kati ya ndoa bana imekutana na mambo mengi sana, comment nyingi sana za watu, kuitusi pia kuisifia, na pia kuna baadhi ya kauli ambazo zilifanyika na ambazo mwanetu aliweza kuziongea na watu wengi walizireact vibaya na ziliwa disappoint watu wengi sana, zaidi sana wake zake watatu waliobaki. Bana nikaona so kweli, acha nimfuate Big tuweze kupiga story tujue moja mbili tatu, maana ni mtu ambaye ameishi kwenye industry ya sasa hivi kwa muda mrefu sana na anajua mengi sana kwenye tasnia hii hapa, na bado anaishi na mke wake yule yule. Labda kiupande wake ana knowledge gani kuhusiana na hichi kitu, labda kwa kauli ambazo mwanetu aliweza kuzisema kwamba hajawahi kuoa nao ndo ameoa sasa, labda kiupande wako baada ya kusikia tu ulichukua hatua gani ama uliona dogo amemaanisha nini kauli ambayo alisema kwamba alikuwa bado hajaoa na ndo ameoa sasa?
Usikia nini? Ah, yule pale ni mdogo wangu. Na ukiwa na wadogo wenye akili tofauti tofauti lazima uelewe tu kwamba huyu hapa akili zake zipo hivyo, na watu wote wanajua kwamba kuna vitu vingine tusichukulie serious sana.
Kabisa.
Unajua aliongea kiuhalisia kama mwanamuziki, mimi napenda sana kumlaumu kwenye engo ya muziki, lakini kwenye engo ya lifestyle yake anajua mwenyewe, kwa sababu anajua alivyozaliwa na tabia ya mtu kama ikiwa ni kizalikio ni ngumu kuibadilisha.
Kabisa.
Tukija sasa kwenye industry ya muziki, kwa sababu ndo naitwa kaka kupitia muziki.
Kabisa yani.
Alikosea. Alikosea, inabidi atengue kauli yake na aombe msamaha wale wake zake wote, kwa sababu wale wake zake wamemzalia watoto ujue. Kuna mmoja watoto watatu, mwingine watoto wawili, mwingine mtoto mmoja. Wale Mungu hajaleta wale watoto kwa bahati mbaya. Ameleta watoto kwa sababu alitaka wale watoto waolewe na yeye.
Kwa unaposema kwamba wale nilikuwa sijaoa afu nimeoa, unawadhalilisha, yani kama vile sijui unawadharau.
Unawashusha hadhi.
Unashusha hadhi. Je, yule wa mwisho, yule wa nne atawaheshimu vipi wakati wewe mwenyewe mwenye wanawake zako umeshaanza kuwadharau? Inakuwa sometimes sio sawa. Kwa hiyo atengue kauli yake na au na heshima kwa wake zake. Unajua wale hao ni wake zetu ndio ambao tumechagua kuishi nao, kama wanatupikia chakula, pangia maji, wana shida zote nini na vitu vingine.
Kweli. Na uvumilivu wa shida zote.
Kwa hiyo tumeweka mbadala wa mama zetu.
Kabisa.
Kipindi ambacho mama alikuwa anafanya zile kazi, mama sasa hivi hayupo. Tumechukua zile jiko ili zitufanyie zile kazi ambazo ni mbadala wa mama zetu. Kwa hiyo inabidi waheshimu sana pia.
Kabisa.
Ni moja kati ya ukimheshimu, ukijua nafasi ya mwanamke wako unapata baraka pia.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
By the way, tugusie hapo hapo ambapo ulisema kwamba wewe ni kaka kimziki, na tugusie basi kwenye upande wa industry kwa sasa hivi. Bana mwanetu baada ya kuingia kwenye ndoa na malkia wake, ni watu wengi wameweza kusema kwamba mziki wa malkia wake kidogo utashuka. Na tunategemea hata siku moja aje kuwa ni moja kati ya wasanii ambao one day atakuja kufanya na msanii kutoka Midoshi, Joel C, na akafanya kazi zikaenda mbele. Lakini kiupande wako unaona katika kuzima kimziki ama unaona kabisa baada ya kukutana vile kazi ndio itakuwa imenoga?
Sijajua, siwezi kutabiri chochote kwenye muziki wake labda na vitu vingine. Mungu tu ndo anajua. Mimi siwezi kujua na siwezi kutabiri chochote kikweli. Kwa sababu mimi sio Mungu wala sio malaika.
Kabisa.
Mimi ninachojua ni kwamba mtu akishalalishwa kwamba ni mke wa mtu, kwa tuseme kwa asili yetu sisi ni ngumu kufanya muziki.
Ni kweli.
Yeah, akiwa mwanamke. Mwanaume ndo ataendelea na industry ya muziki, mwanamke itakuwa ni ngumu. Kwa sababu akisema kwamba labda afanye muziki, sawa, mimi nikiwa na zangu na ile budget ambayo anaitaka mimi nimlipe yule mke wake, nitafanya naye kazi. Na katika kufanya naye kazi ndio kama itatokea kama ile ya Billnass na Nandy. Aenda kusimama kwenye project ya Alikiba na Nandy. Kuna namna fulani, kuna vitu unaviona wanavifanya kwenye teki pale, unasema
Inakuwa sio kweli. Siwezi kuvumilia
sio kweli mke wangu mimi, yani ndo wanamshika hivi kweli? Sio kweli. Yaani unajua ile kuna namna fulani tu lazima kutatokeaga maugomvi kwenye baadhi ya teki, kwenye baadhi ya shooting na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nahisi kutakuwa kuna kitu kinapungua kwa mwanamke, lakini kimuziki.
kimziki.
Lakini kama watajitoa fuse wote sio mbaya.
Sio mbaya.
Yeah.
Bana, za chini chini ninavyosikia ni kwamba Malkia mwenyewe yupo mimba, na watu wengi wanasema baada ya yeye kuzaa ndio itakuwa sanduku zima kabisa, kwa sababu itatokea zile safari za kwenda kufanya show mbalimbali, za kwenda kufanya music, hata shooting, itamzuia kufatana na uzazi. Ni kama vile kipande wako unaona kama vile tukiachana na ndoa, alikuwa ni mwanasanaa wetu ambaye tuliishi naye Nyarugusu, na alikuwa akifanya kazi ambazo zinatuwakilisha vizuri zaidi pia ya wasanii wengine ambao tupo nao. Lakini kiupande wako unaona kama vile anatupotezea kipaji chetu ama sanaa yetu ndo anaizima au vipi brother?
No. Mtu anazaa na mtoto anakuwa. Huo ni utabiri wa mashabiki, lakini atakaa vizuri tu, atakaa kwenye game. Kwa sababu hata wasanii wengi wanazaa, mbona Nandy alizaa na akarudi kwenye game na akaendelea.
Endelea
Kwa hiyo sio hiyo haiwezi kuwa sababu.
kabisa.
Yeah.
Bana, tukija kwenye lifestyle ya DECKY REAL, ni moja kati ya watu ambao bana waga tunajiuliza sana, waga wanajiprotect vipi? Maana najua mtu akiingia kwenye sanaa afu ana miaka kede kede, unapoambia miaka kede kede ni miaka mingi, miaka shazi kabisa, lakini ametulia na mke wake. Hadi kipande wako ni kitu gani ambacho ulikuja ukiona, ni future gani ambao bana waga inakuja kutokea baada ya mtu anapokuwa kwenye industry afu anaoa sana nini?
Unajua kila mtu ana lifestyle yake. Kuna ambao wanaamini katika kuoa kwamba ndo kuna kila kitu, labda ndo kuna je, anajua muziki kuna mambo mengi sana. Kuna mwingine labda kama mimi sina haja ya kuoa sana.
Ni kweli.
Na mkisikia nimeoa basi ujue nimeshindana na mke wangu. Yaani kitendo cha mimi kuoa, mimi sijaoa kwa sababu nioa wanawake wengi. Wala sijaingia muziki wangu mimi sijaingia kwenye muziki kwa sababu ya wanawake.
Kwa sababu ya wanawake.
No. Na ndio maana mimi ukiona mimi na mwanamke, aidha ukiona mimi na shoot na video vixen, video vixen wote unawajua wewe, sija hata kumtongoza hata mmoja.
Kweli brother.
Na kuchana ukweli. Yaani waulize wote wanaowajua kwamba nishashoot nao, nishafanya nao kazi. Sija kumtongoza hata mmoja.
Kabisa.
Na ukiwafuata waambie nionyeshe, wakuonyeshe DM. Sija kumtongoza hata mmoja. Kwa sababu gani? Mimi naishi kwenye muziki real ambao ni DECKY REAL. DECKY REAL aliitwa real kwa sababu gani? Mimi naishi kwenye muziki ambao ni wa ukweli, siishi kwenye muziki kwa lengo Nimiliki wanawake wengi, sijui nifanye hivi. No. Muziki wangu, muziki kwa upande wangu mimi ni biashara. Na biashara ni moja kati ya vitu ambavyo navizingatia sana, vitu ambavyo vinanifanya mimi navaa, nakula, mke wangu anavaa nakula, watoto wanavaa nakula, kitu kama hicho na wanasoma. Kwa hiyo wanaooa waendelee kuoa, lakini mimi nikishindana na mke wangu sio kwa sababu nataka nashindana naye kwa sababu ya muziki, nitaoa kwa sababu tumeshindana nini na wife. Sio kwamba nimeoa kwa sababu eti kwamba ni fashion kwenye muziki, hapana. Yeah. Na hilo nataka niweke tu clear. Yeah.
Bana, moja kati ya kitu ambacho ningependa tusanuane kidogo back in days kabla leo, ni kama juzi tu hapa kwenye sherehe ya mwanetu Bido, baada ya kwenye sherehe ya kumtambulisha mke wake. Ulikuwa umeongozana na moja kati ya mavixen video ambao umeshafanya nao kazi baadhi ambaye ni ule Rose. Na tulikuona ukiongozana naye na watu wengi walijiuliza bana, ameongozana naye ndo ameshaingia midoshi ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na yule video vixen?
Hamna kitu chochote. Yule ni rafiki yangu. Kabla hata hajawa video vixen, kati ya watu ambao walimuinspire na kuwashauri wawe video vixen ni mimi. Kwa yule pale rafiki yangu, tunaongea vitu vingi sana, tunashauriana vitu vingi, namshauri vitu vingi pia. Hata kabla sijaenda Dar niacha nimeshoot naye challenge, sijui mliona.
Ndio.
Yeah. Kwa yule ni video vixen wangu, afu anafanya vizuri kwenye video vixen. Kwa mtegemea hata mkumuona kwenye video yangu pia.
Kabisa.
Yeah, tofauti na kuniona kwenye sherehe, tegemeeni pia kumuona kwenye video yangu. Yeah.
Kama kawa.
Yeah.
Bana, la mwisho kabisa ni kuhusiana na mambo ambayo yana happen kwa sasa hivi. Ni kipi ambacho unaweza ukakitoa kama ushauri kwa hii ndoa ambao tunaitazamia hapa kutambulishwa tarehe 30 Mei hapa ya Nyago Man pamoja na Dogo Zuu pamoja na wasanii wote ambao wapo kwenye industry ya sasa hivi kwenye Nyarugusu. Unaweza ukawa na ushauri gani wa kuwashauri pia hata kwenye ndoa, mambo kama hayo?
Ndoa njema kwanza. Waishi vizuri na wawe serious na ndoa yao. Aha, lakini pia upande wa mwanamke asitambe sana kwamba amewin kwa sababu waliolewa kabla yake na huyo huyo mwanaume wakatamba, lakini akaongeza mwingine, akaongeza mwingine, akaongeza mwingine. Kwa hiyo inawezekana pia akajikuta labda yeye ni wanne, kunakuwa watano, kutakuwa sita, wa saba, kwa sababu mdogo wangu ndo hivyo, yani maisha yake ni really kuoa. Kwa hiyo avumilie, asije akajikuta kwamba ameongezewa mwingine akaanza kupanic, no, avumilie kama walivyovumilia bibi mkubwa zake na vitu vingine.
Kabisa.
Mdogo wangu pia cha kumshauri ni kwamba asiwadharau wale wake zake ambao wametangulia, kwa sababu ana viumbe, amewazalia viumbe wake ambao ni watoto wake, damu yake kabisa, blood.
Kabisa.
Kwa waheshimu sana na Mungu awabariki katika ndoa yao, safari iwe nzuri.
Asante.
Yeah, wavumiliane.
Okay. Fact hiyo.
Wavumiliane.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu bila hivyo tutashuhudia vitu vingi sana.
Ngele kwenye maisha.
Tunakoelekea tutashuhudia vitu vingi sana bila kuvumiliana.
Zitamwagika brother.
Tunavumilia vitu, tunaenda kuona vitu vingi sana.
Ni kweli kabisa. Bana, leo nilipata wakati wa kupiga story na brother yangu DECKY REAL Mr. Antenna, na nafikiri umeweza kupata maswali majibu ya maswali ambayo ulikuwa unajiuliza long time sana kuhusiana na industry yake, pia pamoja na alikuwa na ushauri gani kwa ndoa hii hapa ambayo tupo nayo. Bana, mimi ni Tage Kevo, Bianze Camera, Nigaman, na tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.